Umenikumbuka?
Hapana, sijakukumbuka. Nani wewe?
Jana yule nilivaa pama kama Madilu, nilikuwa na sheki sheki, watu walikuwa wanipigia makofi. Nilivaa timbalendila jinzi.
Ah, ehe, shida yako. Nakusikiliza.
Unajua jana tulivyokutana kwenye klabu, mi moyo wangu umepasuka pa. Kasema dada huyu mbona moyo unapasuka? Kwa hiyo tunafanya vipi sasa?
Vipi kuhusu nini?
Yaani ninakupenda.
Hivi wewe, hivi umeona hii type au umeona hii shape ya kupendwa na watu wa shamba shamba like you? We vipi, hem tafuta wa saizi yako huko unaofanana nao.
Mshamba nani?
Kwanza usinipigie simu tafadhali.
Wewe unavyoona ninavyoongea na wewe, nimepata muda mchache wa kuzungumza na wewe. Unahisi mimi sina kazi kulu za kufanya? We vipi? Kwanza mimi na wewe different tunaendana? Acha zako wewe, watu tunakaa Bongo hii. Marekani wenzio wanawake wananitafuta pale Johannesburg, afu wewe unaleta ujinga.
Sasa si ungewafuata au umenifuatia mimi wakazi gani?
Unamjua Jiga wewe? Jay-Z? Ah. Eti nani? Samahani dada, nani mke wa kina Jay-Z yule unamjua?
Em, kwenda huko bwana, achana mimi.
Kwenda kama mlenda ukisukuma unakwenda chala la mimi kivipi wakati mimi kama pipi nina utamu wa Viki. Eti Viki nani huyu? Jiga.
93.7 EFM Tabora.
Mjomba, mjomba, mjomba wewe.
Alafu acha masiala, maana umefeli mitihani yako yote.
Nimefeli.
Kama huu wa sayansi umefeli sana.
Mwanaume kaba, mwanaume kaba, mwanaume koromero, mwanaume kaba.
Una maana gani?
Usiniambia niwe na kaba nisiwe natoa vitu vyangu moyoni ovyo ovyo.
Kivipi yani?
Sasa ningejibu ningetoa vitu vya moyoni ulivyonizuia nisitoe toe. Mwanaume kaba. Anko, kuna jambo nimedadisi dadisi dula Dabdala Ismaili, nimegundua jambo.
Sema. Aha. Jambo gani?
Shule si anapata mia yule anabukwa bukwa. Kumbe bwana mamake kamnunulia akili mtoto yule.
Kamnunulia akili?
Kamnunulia akili, sio amemnywesha, sio amefanyaje. Ndio maana shule anapata mia yule.
Hivyo una akili kweli?
Sina, ndio maana nataka tukanunue za kwangu.
BWAKILA, wewe unasikia ngapi hujaoga?
Mjomba. Msema kweli mpenzi wa Mungu. Tokea mvua hizi zianze anze, alo sijawahi kuoga mjomba.
Kwa nini?
Ah, basi tu. Kwani vipi unaniuliza uliza? Wewe tokea mvua zianze ushawahi kuoga?
Mimi naoga kila siku.
Jana umeoga?
Ndiyo nimeoga.
Ehe. Sabuni umepata wapi?
Nini?
Sabuni umepata wapi? Na sabuni mimi naficha ili nisioge. Mwi, watatuoge huko tajanja janja. Anko.
Yes, niambie.
Unajua mimi usiku silali vizuri.
Kwa nini?
Naota ndoto ya ajabu ajabu.
Tangu lini?
Ah, siku zote naota ndoto, ila ya leo ndo mbaya sana.
Ndoto gani?
Naota shule zimefunguliwa. Mjomba.
Niambie.
Chemsha bongo, chemsha bongo.
Ilete.
Samaki gani chini mtu juu binadamu?
Nguva.
Nguva, ushafeli.
Kwa nini?
Jama, samaki gani chini mtu afu juu binadamu?
Ah, kumbe chini mtu afu juu binadamu. Hakuna samaki huyo sasa. Afu swali lako hujauliza vizuri.
Sijauliza vizuri. Muda huo mitihani anayo mwalimu.
BWAKILA,
Mjomba,
wewe hujaenda shule leo eh?
Shule hamna leo, hamna shule.
Kwa nini?
La saba matokeo si yametoka leo.
Kwa hiyo kama matokeo ya la saba yametoka, wanafunzi wa darasa la tatu hamwendi shule.
Kwenye mtihani wao walimu si walituambia shule hamna. Kwenye matokeo tunaenda kufuata nini tena mjomba? Vitu vingi vya kujiongeza.
BWAKILA, mwaka umeshaisha sasa.
Mjomba, Sana. Happy birthday. Eti happy birthday hivi happy birthday au happy new year?
Happy New Year bwana.
Oh.
Tumeingia mwaka mwingine.
Sana kabisa.
Ujinga uliokuwa unaofanya mwaka jana usijirudie tena mwaka huu.
2018 ufanye mambo 2017. Unaishi dunia gani kama sio ujinga huo?
Ehe, yani kifupi unatakiwa Malengo.
Kwa malengo? Kwa sasa hivi ukana mimi utaki.
Kwa nini?
Unipeleke kwa malengo huko, mimi sijazoea bana, nakaa hapa hapa.
Ila kuna swali nataka nikuulize.
Mjomba, uliza mjomba wangu, uliza kwa free.
Kuna mtu alishika sumu.
Anashika sumu? Mtoto au mtu mzima?
Mtu mzima tu ana miaka kama 46.
Achana naye, ana akili mpumbavu.
BWAKILA, maisha ni magumu.
Anko,
Maisha yamebadilika sana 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 sana.
naelewa, najua. Afu natambua shakuwa mkubwa naona.
Kwa hiyo unapokuja na marafiki zako nyumbani, chunga sana kuhusu chakula.
Niwape chakula.
Wape chakula vipi BWAKILA? Hapo ni stori tu, kula waende wakale kwao.
Ya, sasa hilo la kunielekeza anko nalo.
Kumbe unaelewa eh?
Juzi nimebatika chungu cha maji nataka nisonge ugali.
Aha.
Kajadula na rafiki zake hapa.
Ah.
Nilichomfanyia sijui kama ataweza kusahau mama mzazi.
Umemfanyaje?
Nimeipua maji nimepoza nimeenda kuoga. Anko Stani, nywele hizi zimekuwa kubwa, nipeleke saluni nikanyoe.
BWAKILA, ni bora nikanunua wembe nikunyoe mwenyewe.
We, hey, anko bwana, umeona kichwa changu cha mazoezi hiki?
Cha mazoezi vipi sasa?
Bwana, unataka unipunywe punywe nipeleke saluni?
Hela sasa hivi hamna.
Wewe atake kuagana kunyoa nani?
Mimi nikipata hela siku moja moja nitakuwa naenda saluni.
Saluni? Una akili sana. Wewe uninyage mimi, afu wewe uendage saluni. Kwa nini na mimi nisikunyoage wewe tunyoane humu ndani?
Wewe umejifunza lini kunyoa?
Wewe kunyoa umejifunza lini kwani?
Kwa hiyo tunabishana sasa.
Ah, kubishana vipi? Kwa nini wakubwa mnakuwaga na hasira hasira sasa?
Hasira vipi?
Mimi sijawahi kuona wewe ukinyoa, sawa?
Sawa.
Na wewe hujawahi kuniona mimi.
Aha.
Kikubwa hapa uaminifu, tuaminiane, tukabidhiane mimi vichwa hii. Tunyoane, litakalotokea tutaomba na samahani tu. Baba,
Na mimi nina babangu kama wewe.
unanisemaga mimi napata mabuibui shule na nazungushwa masikio. Sasa leo unijibu hapa.
Uliza, nafikiri kama mimi kama wewe.
10,000 jumlisha 1,000 ngapi?
Mpumbavu, maswali gani ya kuniuliza? Si 11,000.
Sawa, 11,000. Na 10,000 jumlisha 1 ngapi?
10,000 jumlisha ngapi?
10,000 jumlisha 1.
BWAKILA, mbona majibu yanakuja 11,000?
Ungekuwa unasoma na wewe sasa hivi unarudisha mibuyu kwa babako nyumbani.
BWAKILA, wewe umelala wapi jana?
Anko, nilikuwa kwa kina Dula Abdalla Ismaili. Sasa nimepitiliza tena asubuhi yangu kweli.
Nilikwambiaje mimi tabia za kulala kwa watu?
Ah, sasa mimi nijua hapa nitalala. Nimesema nisinzie sinzie kidogo hapa nirudi nyumbani. He, nakuja kuamka eti kumekucha.
Hivi mbona umekuwa na tabia za ajabu siku hizi?
Bwana we, yani hata mimi yani sijui kwa nini. Ah.
Sasa we leo ukirudi utakula viboko 10.
Mimi nishakula huko kina Dula.
Nini wewe?
Sili nishakula huko. Baba,
Sema faza. Mimi mbona sijasoma lakini naelewa maana ya faza.
haraka haraka,
Haraka haraka haina baraka.
chelewa chelewa.
Utakuta mwana si wako.
Kwa hiyo ukiwa na haraka utakuwa hauna, na ukichelewa
Baraka. Ndio unakuta toto hapo sola kwako.
jibu sahihi lipi? Tunachanganyikiwa sisi sasa.
Usiwe na haraka afu tembea haraka. Misielewi bwana masala amesali BWAKILA. Sijui.
Ndio nilichojibu shule sasa hicho, sijui.
Pumbavu, mwaka huu ukifeli usirudi nyumbani.
Ah, we acha tu kwenye kuacha.
Mbona sauti yako iko hivyo?
Kifua wiki mbili hizi kinanisumbua sumbua. Sielewi tatizo, sijui nini, sijui wachawi labda wameniloga au sijui nini, sielewi.
Sasa uende hospitali kupima.
Kupima
Tena ikiwezekana ukapime na ukimwi.
ukimwi? We, mimi sina hela kwanza ya kupima ukimwi.
Mbona kupima bure na matibabu bure?
Bure? Mama mimi kanikataza vitu vya bure bure.
Mkude.
Lonka nokulika.
Nini?
Nakusikia, ongea.
Uko wapi?
Niko nyumbani Morogoro huku.
Sasa huku kuna dili limetokea.
Dili limetokea?
Huku Dar es Salaam kuna dili limetokea.
Limetokea kivipi? Yani ndani mwako lipo?
Hebu nisikilize. Huku Dar es Salaam kuna dili limetokea linahusiana na masuala ya siasa. Mimi nadhani wewe sio mgeni na siasa.
Ah, najuana naye, mbona juzi tu hapa walikuwa wanagombana na mwenzie tumegombeleza.
Nini?
Najuana naye.
Unajuana naye nani?
Si huyo siasa unaosema wewe au?
Unajuana naye kivipi sasa?
Mshikaji wangu anaitwa Siasa Ali Abdalla Ismaili.
Anko.
Vipi?
Ah, ucha bwana una chambe, ucha tushukuru Mungu.
Nini wewe?
Kumekucha, tunashukuru Mungu tumeamka na punzi. Wenzetu saizi wamelala hapo mwe.
Sasa hivi tulokutana naye juzi ulisema nani yako vile?
Juzi?
Juzi.
Tulokutana naye.
Wakati tunatoka supermarket.
Supermarket juzi tulokutana naye. Yupi huyo?
Wakati tunatoka sokoni bwana.
Ah, shangazi yule, shangazi yangu.
Shangazi yako kivipi?
Shangazi yangu kivipi? Nikitoka kuzaliwa mimi anakuja yeye. Baba moja mama moja.
Kuzaliwa wewe afu anafuata yeye. Sasa anakuwa mdogo wako huyo.
Ah, sasa wewe ulivyokuambia shangazi ulielewa.